Show Me Some Love kutoka kwa NUH MZIWANDA umetoka kuisikiliza right now. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Hallelujah, ni ngoma ambayo pia ni namba 1 kwenye EP yake ya Wonders, na yeah, inabidi tuanze na sababu ya ile Hallelujah kuwa pale mbele au NUH, karibu kwenye Empire bana.
Kitu pia.
Yeah, niko poa, nashukuru.
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Yeah man.
Good to see you, chief.
Yeah man, shukran.
NUH amefika bana hapa.
Hajavaa hereni zake zilizoandikwa NUH MZIWANDA.
Tumemwambia kwanza ametukataa akasema kwamba zile heleni hazijaandikwa NUH. Sijui zimeandikwa nini sasa. Ni Wonders.
Hamna, zimeandikwa Mziwanda lakini mbele kuna neno lingine. Kwa hiyo
Kwa nini umeamua kufanya yani kuandika hiyo Mziwanda na neno lingine?
Basi tu ni idea tu yangu. Kama yeah.
Na kutengeneza ni gharama zile 12.
Siwezi kujua.
Hamna, zile za kibishi.
Kweli?
Zimetengenezwa hapa Bongo au?
Za kibishi, si unajua kazi zetu.
Kuna kulukulu wamecheza nazo zile. Kuna watu wabaya wamecheza nazo zile.
Si unajua. Yeah.
Nakubali.
No.
Yeah man.
Hasa kwa nini umevaa zile nguo za kike kabisa nene ukajiacha kwenye ma Instagram huko, afu baadaye tena ukaanza kujuta? Unajua pale ulinichanganya ujue.
Hamna. Hamna, mimi sijajuta. Mimi niliongelea tu situation ambayo imetokea kama mtoto ambaye nimetokea kwenye familia. Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya, sababu ni wonders, ni maajabu na ni njia ya kupromote EP yangu. Kwa hiyo yeah.
Big time. Wonders alafu pia ni maajabu.
Yeah, NUH kuvaa kikuku gauni, si unajua? Kwa hiyo ni njia tu moja wapo ya kupromote kazi.
Kumbe ulivaa hadi kikuku. Kwa nini sasa uliamua kutumia njia hiyo? No, let's be serious into this.
Okay, kama nilivyosema, it's all about wonders, ni maajabu. Kutokana na EP yenyewe pia ukisikiliza ngoma ziko tofauti na NUH MZIWANDA ambaye watu wamemzoea kila siku. Kwa hiyo nitaka tu kuonesha kitu cha tofauti ya na kutension pia watu, sababu mimi muziki ni biashara yangu, afu ndio kitu ambacho nategemea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yeah, sijafanya kwa ubaya. NUH ni NUH, kwa vile vile mtoto Uswahilini, yeah, vitu vingine ni vitu vingine tu watu wataongea.
Yeah. Yeah, bi mkubwa wako alikupigia simu.
Mama sikuonana naye bila nipigia sikupokea, lakini jana nakumbuka jana kuamkia leo nilikuwa niko nyumbani, kwa hiyo alinifuata. Sababu mimi pale nyumbani kwetu pale tunapokaa kwa barabarani, mamangu ana biashara pale anafanya. Kwa hiyo ananiambia nasikia watu wanasema usione watu wanaendesha magari kuna siri nyingi. Umevaa nguo za kike mnionyeshe. Nikamwambia mama, mimi nikabidi nizuke sina bando kwenye simu. Sababu mimi mamangu hatumiagi smartphone. Nikamwambia sina bando. Kwa hiyo picha hajaiona lakini kasikia. Lakini mimi nikamuelezea nikamwambia mama, hii ni biashara tu. Maana anatafuta hela end of the day kwa ajili yako wewe pia. Maana hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea. Yeah.
Mimi naamini jinsi ambavyo umefanya kuna attention ulikuwa unahitaji, especially kwenye kupromote EP, na yeah, umeipata kwa kiasi hicho ambacho wewe ulikuwa unakitarajia, ama mambo ni yale yale tu?
Yeah. Yeah man. Yeah, nachoshukuru Mungu, sijui asilimia ngapi, lakini watu wengi wamejua kama nimeachia EP, umeelewa? Lakini sema tu ndio watu wanakoga busy na vitu vya kijinga kulikoni kitu ambacho wewe umeweza kukiachia straight. Kwa hiyo nakaga na imagine pia ningeachia straight, je ingekuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo no one ambaye angeweza kujua hata kama nukaachia EP, sijui kama unanielewa. Lakini sasa hivi watu wengi ukikaa mabaa huko wanaongelea kuhusu picha. Ah, da huyu dogo mbona kama kachanganyikiwa, umeelewa? Lakini watu waweza wakakaa wakaanza kuzungumzia EP, mbona EP yake sijui. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kadhaa, kwa sababu najipush mwenyewe, inakopo kuna asilimia inakopo inaniongezea. Nachoshukuru Mungu hata kama mtu hajasikiliza EP yangu, lakini kuna tension, anajua kwa kumbe dogo kaachia EP, okay sawa. Yeah.
Kono kiki ni nzuri.
No, mimi sijafanya kiki, mimi nimefanya kama tu kama mfanya biashara ambaye labda na promote biashara yake kwa ajili iende tu, sababu mimi ni mwanamuziki, unajua kama nilivyosema nategemea muziki ili uweze kuniingizia kipato. Ningeachia straight hii kazi, sidhani kama kungekuwa na tension hiyo, umeelewa? Kwa hiyo mimi siko hivyo, ndio maana nimepost, lakini ningekuwa niko hivyo labda ningejishtukia, ningesema maybe watu wanazungumzia hivi. Lakini mimi siko hivyo, ndio maana nimejiamini siko hivyo. Gauni la girlfriend wangu nimelivaa, umeelewa? Yeye ndo kanivalisha, umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya yeah. Kwa upande wangu. Lakini
Sema ile gauni anasema ni wa girlfriend wake, afu kama kuna Namna imemfiti huyu girlfriend atakuwa ni mpya huyu.
Atakuwa
Atakuwa ni mpya huyu, ana mwili mkubwa sana huyu.
na eti ana mkono nataka kuguess.
Huyu atakuwa ni mpya huyu bwana. Tumekaa wapi sasa hivi?
Hamna, hayo mambo, mimi sasa hivi mambo hayo bwana niko private sana.
Utaki, ushachoka.
Yeah.
Wana mishale mingi sana wanairusha.
Yeah man.
Wanarusha mishale mingi sana, NUH amechoka bwana.
Yeah man. Yeah.
Ah.
Yeah.
Sawa.
Hai, nimeona Slide Vision ndo kama design wanai promote album yako.
Yeah.
Makubaliano yenu yapoje?
Makubaliano yako sawa, ndio maana
Yaani ni kwamba uko wanakusimamia.
no, wale mimi ni watu ambao wananiuzia muziki wangu, umeelewa? Kwa hiyo ni kama wakala, umeelewa? Yeah, kwa hiyo MX pia anafanya kazi na wasanii wengi. Umeelewa? Kwa hiyo msanii yoyote akiachia kazi lazima wao pia wanashare kama watu ambao wanasambaza ule muziki wako, lakini sio kama ni watu ambao wanani manage, hapana.
Okay.
Yeah.
Wengine wanaikaga nyimbo 4, wengine 3 pia kabisa.
Ndio.
Wewe umezaba 7. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu nina nyimbo nyingi alafu inabidi zitoke tu. There's no way, umeelewa? Yeah, kwa hiyo sina namna, yani lazima tu ngoma zitoke. Kwa hiyo sijataka kuweka pia nyimbo 5 wakati mimi nina nyimbo ndani zaidi ya 30. Sasa zitatoka lini, umeelewa?
Last Born Records, eh?
No, sasa hivi nimeshare na Gachi, Tudi Thomas, Mix Killer, umeelewa? Kuna VM na kuna Paul Maker.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo imefanya pia na maproducer ambao wanajua nini maana ya muziki. Kwa hiyo ndio maana naiaminia sana EP yangu.
Sawa.
Yeah man.
Wewe mwenyewe. Kuna swali ulisema pale lingeanza kwa NUH lakini ukaliacha. Ya Haleluya kuwepo pale kwenye namba 1 kabisa kwenye nyimbo zote zile za kwenye EP.
Kwa nini ule wimbo uko namba 1?
Yeah.
Sababu una vibe sana, umeelewa? Nyimbo zingine ni za kuswing kichwa sana. Kwa hiyo kwa nikaona nikiweka mwishoni, ngoja watu wamalizane nayo alafu waje watu kwenye vibe nyingine.
Big. Kwa kutaka kuwapelekea au unataka ile ilikuwa ina vibe sana, nyingine ni za kuswing.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi napenda sana muziki wa kuswing. Kwa hiyo nikaamua hii bora niachane nayo kwanza.
Aha.
Yeah.
Alafu tuende huko kwenye kuswing.
Yeah man.
Safi ni namna. Ai, video gani itaanza kutoka pale?
Siwezi kusema sasa hivi video gani itaweza kutoka, lakini nitatangaza na watu watajua tu video gani itaanza kutoka.
Aha.
Yeah.
Bado Last Born Record haijachukua watu eh?
Hapana, hapana, hapana.
Why?
Yeah, still bado.
Ilibidi iwe na watu kidogo pale, hata mmoja au wawili.
Wapo vijana tu ambao wanasaidia kimtaani, lakini umeelewa, yule hataki kuja kurekodi basi, lakini sio kusema hivyo.
Aha. Yeah. Sawa.
Yeah.
Hawajawa official bado.
Yeah, ni vijana tu ambao wanapenda muziki, kwa nipo nao tu studio, zile vibes, siwezi nikawa na rekodi mwenyewe kila siku.
Aha.
Yeah.
Asa NUH, hii EP yetu tutakuwa tuna plani gani nayo nyingine ama ndo tunacheza nao mtandaoni tu?
Da swali gumu hilo. Vitu vipo vingi vingi kama hivi, ujue hii nayo ni movement, kuja hapa kuitambulisha kama hivi, kupigwa nyimbo, tunakujaga kutambulisha nyimbo moja, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zikipigwa nyimbo zako mtu 7, ujue ni kama golden chance.
Ni kitu big time.
Kwa hiyo ni kitu, kwa hiyo ni moja ya movement ambayo wanafanya. Kwa hiyo bado nitaendelea na sehemu zingine, then tuone inakuwaje.
Yeah. Yeah. Na hizi movement pia tunazifanya peke yetu, sio kwamba kuna watu wako nyuma ambao wanatupigia simu asubuhi tuamke. Kama ni mambo fulani yaende sawa inabidi wafanye wao, ama vyote tunasimama wenyewe tu.
Yeah. Mimi kiukweli nafanya kila kitu mwenyewe. Ndio maana hata hapa unaona niko mwenyewe.
Yeah. Hata bodyguard hutaki.
Yani nimekuja tu na
Wala cameraman hataki.
Hataki hata cameraman, no, anaona mnanichanganya. Hujataka kutengeneza timu eh?
Ujue huwezi ukawa na timu. Sisi tulishakuwaga na timu afu ikawa sio timu. Unajua mtu kishajuaga wako real au wako real, sometimes unajipunguza. Umeelewa? Unaangalia sasa una focus wewe kama unajua maisha sometimes yanakukuza.
True.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi nikawa na mtu ambaye ni mpumbavu au ni mtu ambaye anataka tu kunitumia. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ya, tulikuwa na washikaji wengi, ukija hivi unakuja na timu, lakini nyuma huko kuna watu watakwambia bana interview.
Gang.
Umeelewa? Lakini end of the day unaona wengi wamepotea. Sasa you have to struggle yourself sometimes.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi hata sasa hivi nikipata tuseme nirudi kwenye chat vizuri kabisa, nitakuwa najua jinsi gani ya kuishi na jinsi gani nifanye ili niweze kuwepo.
Yeah.
Yeah.
Kuna muda NUH ulishakaa ukajutia baadhi ya njia ulizopitia eh?
Yeah, inatokea.
Inatokea ila unapotezea.
Umekaa magetoni mwenyewe una chill na nini, unaona mbona kama nilipita barabara mbovu kabisa.
Si unajua? Binadamu tunasema tu Mungu katusaidia tunasahau. Kwa hiyo sometimes inakuja tu memory inatoka, unaendelea na vitu vingine.
Yeah.
Umeona? Yeah.
Na unafanya nini ili unajua ukikaa hivyo peke yako unakuwa una meditate, eh? Alafu unaona kwamba kuna watu fulani na fulani inabidi wapungue.
Yeah, sure.
Unaweza ukala vitu vingi ukaona mbona changanyikiwa sielewi.
Kwa nini unakula vitu vingi?
Hebu nikuulize Nu.
Hamna, sio kweli.
Sijekuwa labda bwana, twanga endelea na swali lako lile.
Swali langu ni kwamba inawezekana Nuh anahisi kwamba labda ni watu ambao ndo wanakuwa na matatizo. Inawezekana ni yeye Nuh ndo ana matatizo.
Yeah, sababu mimi ni binadamu pia.
Yeye ndo hawezi kukaa na watu.
Yeah, mimi ni binadamu. Kwa hiyo inawezekana na wao pia labda wananizungumzia na matatizo. Kwa hiyo kila mtu anaangalia tatizo lake kwa mtu. Maana kwa hiyo inawezekana tatizo lao ni kubwa zaidi, inawezekana langu mimi ni dogo. Kwa hiyo mimi binadamu, sijaenda straight kusema nimewasema, lakini hawapo. Umeelewa? Yeah.
Ai, kuna ngoma zimebaki hapo. Unaonaje tukazimalizia? Ukitaka si kwenda, naamini kwamba EP yako inapatikana kwenye all digital platforms.
Kote nashukuru Mungu, kote ipo. Yeah.
Ma iTunes, ma YouTube, sijui ma nini huko, ma Audiomack nini.
Kote.
Mizabo ni mingi sana. David ni oh zabe sasa.
Producer amefanya kazi nzuri. Umesema ni
Yeah. Ni producer mpya kabisa, anaitwa Baronea. Yeah, ila ana sound nzuri. Yeah, man.
Ili lolo kitu.
umekutana naye wapi huyu producer?
Nimekutana naye Mwanza. Yeah, aliniita studio, alini DM sababu mimi naendaga sana Mwanza, ananiambia bro, nasikia kwa Mwanza njoo usikize midundo. Kwa hiyo mimi sipendagi kudharau. Nikaenda, of course kweli ana beats kali, basi tukafanikiwa kufanya hii. Yeah.
Na kwa nini unaenda sana Mwanza Nuh?
Aise ilikuwa na mzaba huko.
Mwanza, unajua Mwanza kuna michongo sana. At least show nyingi, unajua Mwanza ni kanda ya ziwa, kwa hiyo ipo karibu na mikoa mingi. Umeelewa? Yani Shinyanga, Kahama, ina vitongoji vingi, afu watu wa Mwanza wana vibe sana na muziki. Umeelewa? Yani watu wa kanda ya ziwa. Kwa hiyo ukienda kule unakopa ukosi show.
Au kai kinyonge.
Umeelewa? Yani mtu mimi akijua tu promoter yote NUH MZIWANDA yuko Mwanza, umeelewa, lazima simu ziite. Umeelewa? Ya, kwa hiyo inakuwa at least inasaidia. Yeah.
Nakuelewa. Yaani tunaishi nao around.
Nilifikiri umemletea Anyagile mdogo wake nini, ndio maana unaenda sana Mwanza.
Alafu amna. Yeah. Kazi tu.
Au sio?
Yeah.
Chaka moja kimya kimya.
Speaking of that, ni kwamba Vanessa Mdee na Rotimi wamepost picha wanaonyesha kwamba wanategemea mtoto wa pili.
Tena
Na ni mtoto wa kike atakuwa.
watu wako serious bwana.
Very serious.
Bendi ni vingi sana. Safi. Nuhu, unategemea mtoto wangapi?
Mimi sasa hivi itakuwa wanne. Yeah, kama nikipata.
Mama mmoja utofauti ABC au ABC tatu fulani hivi.
Mama tu. Yeah. Najua mambo ya kawaida bana.
Sawa.
Noma sana, noma sana. Ai, tunatoa pesa hapa na Mr. Mshindo akiwepo, mambo hayaharibiki yani. Vitu vinaenda faster faster yani.
Chap chap mape mape.
Yeah. Dodoma hapo.
Sio swala dogo.
Linawaka sana taa. Au unasemaje SSB? Graphics zitakuwa zimetulia.
Si ndio?
NUH MZIWANDA. Thanks so much for your time, my man.
Asante, asante, nashukuru.
Najua EP ya Wonder ziko mtaa.
Yeah, man.
Hebu ongea na watu wako kidogo, maana kuna namna wengine wamefurahia ulivyovaa gauni, wengine wako disappointed.
Hamna, watu wasifikirie vibaya, sio NUH MZIWANDA ni yule yule, au sio, zile ni harakati tu. Unaelewa? Kwa hiyo yeah, watu wachukulie poa tu kama mimi ninavyochukulia poa. Yeah, nawapenda sana Wonders pia wapo, endelee kusubscribe YouTube channel yangu. Anytime tunaweza tukaachia videos na vitu vingine. Yeah.
Safi, mimi nasubiria mavideo tu kule, si ndo kuna nani? Kule namna kule kioo kile shaka.
Yeah.
Kinatembea bwana.
Au sio?
Kioo kinaenda mbali.
Sema leo na maneno fulani. Shekhe. Si haba.
Kuna moja lilitoka bwana.
Nimelisahau lile.
Mwenyewe nimenisahau.
Kwani ulikuwa wapi weekend hii?
Alafu ndio kwa swali linafuata. Acha bwana tuangalie.
Da.
Tuko popo hapa around.